Mwezi wa bandia ni mradi uliopendekezwa na kampuni ya anga za juu ya kibinafsi iliyoko Chengdu nchini China kwa lengo la kuangaza miji usiku na kupunguza gharama za umeme. Mradi huu ulitangazwa kwa mara ya kwanza na gazeti la kitaifa la People's Daily likimnukuu mwenyekiti wa taasisi ya anga za mbali Hu Chengfeng. Madhumuni yake makuu ni kutumia satelaiti zinazofanya kazi kama vioo vikubwa vikiakisi mwanga wa jua duniani. Satelaiti hizi zimepangwa kuzunguka takribani kilomita 500 juu ya dunia, umbali sawa na kituo cha kimataifa cha anga za juu ISS, tofauti na mwezi halisi unaozunguka kilomita 380,000 kutoka duniani. Mwezi wa bandia unatarajiwa kutoa mwanga mara nne zaidi ya mwezi halisi na kuangaza kilomita 10 hadi 80. Mwanga huu utadhibitiwa ili kupunguza gharama inayoweza kuwa mbadala wa gharama nafuu kwa taa za barabarani na hivyo kuokoa hadi dola milioni 240 za nishati kwa mwaka. Hata hivyo, mradi huu unakabiliwa na maswali mengi na ukosoaji mkubwa kutoka kwa wanasayansi wa umma. Wasiwasi mkuu ni kuhusu athari za kimazingira ikiwemo kuongezeka kwa uchafuzi wa mwanga katika miji ambayo tayari ina mwanga mkali na athari zinazoweza kuvikumba viumbe hai, hasa wanyama wanaotegemea giza kwa shughuli zao za usiku. Hu Chengfeng anadai kuwa teknolojia hiyo ilikuwa imefanyiwa majaribio kwa miaka kadhaa na ilikuwa tayari kuzinduliwa ifikapo mwaka 2020, lakini kwa sasa bado iko katika majaribio. Ingawa kisayansi inawezekana, changamoto kubwa ni kuhakikisha mwezi bandia unazunguka kwa usahihi juu ya mji wa Chengdu ili kufikia malengo yake ya kuangaza. Mimi ni Deogratias Maro na hii ni The Long File TV.